Hello, habari, karibu sana, karibu sana katika chaneli yetu ya JIAJIRI TZ. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi na Mtike. Twende sawa, twende pamoja katika somo la leo. Leo tutaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kusindika pilipili ya maembe ili iweze kuishi kwa muda mrefu, iweze kukaa kwa muda mrefu bila hata kuharibika, huku ukimaintain ubora wake ule ule. Kwa hiyo husika nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Lakini kabla ya yote, kwanza ningeweza tuweze kupitia fursa ambayo tunayo ya vitabu ili tuweze kwenda sawa. Hadi sasa vitabu tunavyo vya namna tatu. Kitabu cha kwanza kinaitwa Jiajiri Kwanza toleo jipya. Kitabu cha pili ni Usindikaji na Kanuni Zake. Wakati huo kitabu cha tatu ni Sabuni za Tiba na Kiwanda Chake. Vitabu hivi vyote ni soft copy, tutatumia kwa email na WhatsApp. Twende darasani. Hatua ya kwanza kabisa, ukishakuwa na pilipili zako unapaswa kuziosha. Ukishaziosha utakuwa unakata, unaondoa sehemu ambazo hazipaswi, kwa maana utazipunguza punguza ukubwa kama unavyofanya hapo. Baada ya kumaliza kuzikatakata, nitaangalia kwa maana kiasi cha pilipili ambacho utakuwa nazo, hakikisha zote unazipunguza punguza au unakatakata kwa nusu nusu ili mambo yaweze kwenda sawa. Wakati huo tunaenda kumbuka, tunaenda kupika pilipili ya embe, kwa hiyo utapaswa kuziosha embe zako. Hizi embe ni mbichi, sio mbivu, kwa maana zisiwe mbivu sana, ziwe mbichi mbichi hivi, sawa. Baada hapo nitazimenya zote zile ambazo ninazo. Nilitumia embe zangu 4 kama hizo ulivyoziona. Baada hapo nikishamaliza kama hivi hapa, pia napaswa kuwa na viungo vingine vya kuweza kuhusianisha na pilipili yangu. Nitakuwa na tangawizi hapo, nitakuwa na vitunguu maji kama unavyoviona, nitakuwa na karoti ambazo nimezipunguza ukubwa, kwa maana niliblend kwa blender kawaida kwanza. Pia unapaswa kuwa na pilipili, vitunguu saumu. Baada ya hapo nikishamaliza kukatakata na kusafisha, nitachukua sufuria langu, naweka pilipili, naweka embe, naweka vitunguu maji, vitunguu saumu, naweka karoti hivyo. Kwa hiyo hatua ambayo itafuata ni kuweza kuweka jikoni pishi langu au mchanganyiko wangu ili iweze kuchemka na kuweza kuiva. Ikishaiva tutaangalia hatua ambazo zinafuata. Tunao madarasa mengi sana na leo nimekuwekea mirejesho ya wanafunzi wetu ambao tunawafundisha. Kwa hiyo mwishoni kabisa utaweza kujionea mirejesho ambayo wanafunzi wetu kule madarasa mbalimbali wamefanya na kutuletea mrejesho. Ni baadhi tu michache tu ambayo nimeiweka, ila mingi siwezi kuiweka mingi kwa sababu nimekudokezea tu uweze kuangalia jinsi gani watu wanavyofanya kazi. Hapo lishaiva mchanganyiko wangu, nikatoa nikaupoza, ila kamera ilizima. Baada hapo nikaamua tu kushuti wakati na blend, ila inabidi kwanza ukishaitoa uweze kupoa ule mchanganyiko wako. Baada hapo nakuja ku blend, inakuwa kama hivyo. Nikishamaliza ku blend na pack katika vifungashio vyangu ambavyo vipo au ambavyo ninavyo. Haya yote kwa maana unapaswa kupaki katika vifungashio ambavyo vipo ili kuweza kufanya kitu kiwe classic, sawa? Yaani sio tu unaokota chupa zile afu unaweka pilipili, haipendezi, haileti mvuto, haionyeshi serious kusema kweli tu. Lazima ujaribu kuwekeza, tafuta hela, unaweka vifungashio vyako, unaenda kununua vifungashio, then unapack, unafunga, unaweka seal, unaweka stika yako, mambo yanakuwa safi kama unavyojionea hapo. Yaani kitu kikifanya katika ubora, watu watashawishika, watu watapata fursa na yeye kukuungisha, tunasema hivyo. Sio tunafanya ovyo ovyo, hata kila kitu kitakuwa ovyo. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa classic ili mambo yaweze kwenda classic. Sometimes tunaona mambo ni magumu, lakini sisi wenyewe ndio wagumu, sio mambo. Kwa hiyo hapo niliandaa stika yangu ya JK. JK ni Jiajiri Kwanza hiyo. Yeah, kwa hiyo hata ukiangalia sabuni zangu nimeweka JK, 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 zote ni Jiajiri Kwanza kwa sababu napenda sana brand yangu na wewe penda brand yako ikuze. Sawa eh? Mambo yatakuwa bulbul. Kwa hiyo hapa ndo nilimaliza, kwa maana hii ni hatua ya mwisho. Niliweza kufungasha pilipili zangu za embe, baadaye nikaja kuweka sticker. Sikuweka seal kwa sababu hizi hapa zilihitajika fast na zilikuwa chache tu, sawa. Kwa hiyo sikuweza kuweka seal hivyo. Kwa hiyo hapo ndio nilimaliza kabisa kama unavyoona hapo zinaonekana. Baada hapo nitakuonyesha mirejesho ya wanafunzi ambao tunao kule kwenye magrupu ya WhatsApp, labda darasa la pilipili ama darasa la usindikaji. Kama unavyoona huu hapo ni mrejesho kutoka kwa mwanafunzi wetu ambaye alishafanya hii kazi, sawa eh? Huyo ni Binti Nyambo. Na pilipili nyingine hizi hapa mwenyewe anajiita Zari, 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 sawa eh? Kwa hiyo naye ipo katika darasa letu la pilipili, huyo yupo darasa la pilipili namba 6. Na pia madarasa mengine yapo ya sabuni kama unavyojionea, madarasa ya vijora, darasa la ubuyu wa vipande, ubuyu wa Zanzibar. Kwa hiyo ukihitaji darasa lolote lile, ukihitaji vitabu, ukihitaji mafunzo kiujumla ya ujasiriamali, karibu sana darasani, karibu WhatsApp uweze kujifunza. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante sana, ulikuwa na mwalimu wako Isa Hamisi na Mtike.